Naitwa Joshua Edward, ni afisa habari kutoka taasisi ya Tulia Trust. Taasisi hii ambayo iko chini ya mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson. Leo tumefika hapa kata ya Iganjo kwa lengo mahususi moja tu la kukabidhi kiti mwendo kwa mhitaji ambaye ni mkazi wa kata hii. Na sambamba na hilo imekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho sisi kama Tulia Trust tumekuwa tukikifanya kwa wakazi wa jiji la Mbeya. Tulianza zoezi hili siku kadhaa zilizopita, licha kwamba iko miaka mingi nyuma ambayo kila mwaka tumekuwa tukifanya zoezi hili la kuwapatia viti mwendo kwa wale wenzetu wenye mahitaji ya viti mwendo. Na leo kama nilivyosema, tumefika hapa kata ya Iganjo kwa ajili ya kukabidhi hicho kiti kwa ndugu yetu Daudi Alex ambaye ni mkazi wa kata hii. Kwa hiyo hapa tuko na ndugu zake, lakini pia tunashukuru sana kwa mtendaji wa kata husika, naye tuko naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi letu linakwenda kufanyika vile linavyotakiwa, kwa maana kwamba tuwe na hakika na mtu ambaye tunamkabidhi kiti mwendo hiki.
Nashukuru sana Tulia Trust, namshukuru mbunge wa Mbeya. Yaani nilikuwa natamani sana tukio la leo, nashukuru Mungu limetimia kutokana na mdogo wangu hali anayoipitia, naye alikuwa anatamani sana. Yaani Mungu ambariki mbunge wa Mbeya, Mungu ambariki na amzidishie maisha marefu kwa kiti chachotupatia. Na mdogo wangu hapa mnavyomuona ni mwimbaji, ana nyimbo. Kuna kipindi alikuwa na at least anaweza akatembea, alisharekodi nyimbo zake mbili. Ni mwimbaji, natamani kipaji chake kifike mbali. Na hapa nyimbo zipo, unaweza tukawaplayia mkaanza mkazisikiliza, na baadhi tumeshazipeleka redio Adonai, zinarushwaga kwenye kipindi. Na pia hapa natamani aje kufungua library yake, maana hapa kiti mwendo kitakuwa kinamsaidia ni kazi za mikono, kwa sababu mikono anaweza kuongea, anaongea vizuri, issue tu ni miguu. Mimi na familia kwa ujumla, jamani, tunasema asante. Mungu awabariki waandishi wa habari wote mliofika siku ya leo. Sina mengi ya kusema. Mungu awabariki.
Na kwa jina naitwa Daudi Alex.
Tuanze na majina kwanza.
Nawashukuru kwa kiti kwa kuniletea hiki, maana nilikuwa napata tabu, nilikuwa nashinda tu ndani, sina shughuli yoyote. Kwa hiyo nawashukuru kwa hiki kiti, namshukuru na mbunge, namshukuru, nawashukuru wote, asanteni. Washangaze Bwana, washangaze, ili wajue wewe unaweza. Weka tabasamu usoni mwangu, ili wajue wewe unaweza. Washangaze Bwana, washangaze.
Kwa majina anaitwa Shadi Ramiki Vijana au Justini Vijana alimaarufu kama Mwamposa. Nipende kuwashukuru na kumshukuru pia Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu pia na Dr. Trust kwa kuwezesha shughuli kama hii. Ni jambo tu la kushangaza, lakini pia ni jambo tu la kumshukuru kwa sababu kijana wetu alikuwa anateseka na anapata tabu sana kuhusiana na kutoka nje au kusafiri kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Lakini pia ni jambo tu la kumshukuru aweze kuzidishiwa kile ambacho Mungu atampa. Kitu kingine ambacho nilipaswa kusema, wanahabari, waandishi wote kwa ujumla na watu wote ambao wamekuja kusapoti shughuli hii, ni jambo tu tuseme tunawashukuru kwa uwepo wenu. Mungu awabariki. Pia kama mlivyoona kijana wetu ameonyesha nia ya uimbaji wake, lakini hali maarufu au tuseme hali kadhalika anachohitaji ni mtaji hana. Tungependa kutumia fursa hii, najua mtamfikishia au Dr. Tulia Trust au Tulia Ackson atasikia kitu hiki au atasikia taarifa hizi, tunasema atusapoti.
Kama kutakuwa na wadau ambao wanaweza wakajitokeza, wanaweza kumsapoti kijana wetu, pia tunaomba kwa kupitia chaneli au kwa kupitia taarifa hii, kwa kupitia kwenu waandishi wa habari. Familia kama familia najua inayo furaha kubwa sana, tena sio kidogo, kwa sababu ni jambo la kushangaza na ni jambo la bahati, kwa sababu ni tumesubiri msaada siku nyingi sana. Hata siku ile napokea simu kwa mdada mmoja hivi, japo sijamjua jina lake, ni mwenyewe nikashukuru sana, nikasema ni jambo tu ambalo ni Mwenyezi Mungu ameshalifikisha kwetu.